Mfumo wa kompyuta za mawasiliano unaoongozwa na mamlaka ya anga ya Marekani ulipata hitilafu iliyozua taharuki na kusababisha ndege zote kusitisha safari kwa zaidi ya saa 1.5. Zaidi ya safari 10,000 za ndani ya Marekani zilicheleweshwa huku 3,000 zikifutwa baada ya mamlaka hiyo kutuma ujumbe kwenye mtandao wa Twitter kuyataka mashirika yote ya ndege kusitisha safari za ndani mpaka saa 3 asubuhi saa za Marekani Mashariki. Saa chache baadaye safari ziliendelea na mamlaka hiyo pamoja na ikulu ya Marekani wamethibitisha kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kutokuwa na shambulizi la kimtandao. Rais Joe Biden amesema kwamba aliwasiliana na waziri wa uchukuzi wa Marekani Pete Buttigieg na kumwagiza kupeleka mrejesho punde taarifa rasmi itakapopatikana. Tumemtafuta Yusuph Kileo ambaye ni mtaalamu na mchunguzi wa makosa ya mitandaoni. Ameanza kwa kuelezea tafsiri nyepesi ya neno lililotumiwa na mamlaka za Marekani la computer outage.
Tunapozungumzia computer outage ni kile kitendo cha either application ama ambao ndio mfumo ama equipment yoyote ya kompyuta inaposhindwa kufanya kazi yake kama inavyopaswa kufanya. Na inapotokea hili tunasema kwamba hiyo ndio computer outage, kwamba inawezekana ikawa ni mfumo ama inawezekana ni kifaa ile cha kompyuta ama vifaa vya kompyuta vinaposhindwa kufanya kazi yake, basi tunasema hiyo ndio computer outage.
Ni kwa ukubwa gani tatizo hili linastahili kuwa ili itambulike kama outage? Kwa mfano, kama ingetokea kwa viwanja 10 ingekuwa outage ama ni mpaka ifike kiwango fulani?
Ili tatizo liweze kuitwa computer outage, hata kama ni kifaa kimoja unachokitumia kikashindwa kufanya kazi yake ama mfumo mmoja unaotumia ukashindwa kufanya kazi yake, basi tayari hiyo inakuwa inatamkwa kama computer outage, si mpaka iwe kwa kiwango fulani. Kwa hiyo iwe dogo iwe kubwa, sema itaelezewa tu kwa mfumo ule kwamba ni computer outage ya kiasi gani ambayo imeathiri kwa ukubwa gani. Ndio maana kuna kuwa computer inapozungumzia computer outage lazima ueleze scales, imeathiri kwa kiasi gani. Na kwa kesi ya tukio lililotokea Marekani wamesema kwamba ni nchi nzima.
Na ni sababu gani kitaalamu zinaweza kusababisha hili?
Kimsingi sababu zinaweza zikawa nyingi. Lakini kwa ukubwa ama kwa haraka tunaweza tukawa na sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza kabisa ambayo inaweza kapelekea computer outage, inawezekana tu mfumo itilafu za kimfumo, na itilafu hizi tunasema technical challenges. Na technical challenges inawezekana labda umeme umekatika, inawezekana labda kifaa kuna mtu amejaribu amechomoa nyaya bahati mbaya, ama kuna chochote kile ambacho kimesababishwa tu na ile tunasema technical challenges. Yani ni kifaa kama kifaa chenyewe kuna mtu labda amegusa. Nafikiri inaeleweka ninavyosema hivyo. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo inaweza mara nyingi inakuwa ni cyber attacks. Na cyber attacks hapa sasa ndo inakuwa mbili. Either ambayo inaweza kupelekea computer outage ni kuna kitu tunaita distributed denial of service attack. Yaani kuna watu ambao wanaweza wakalazimisha mfumo ama kifaa fulani kishindwa kufanya kazi kupitia shambulizi la kimtandao. Na nyingine inaitwa ransomware attack, ambapo kuna mtu anaweza aka-encrypt ama akazuia ule mfumo kutoweza kufanya kazi kama inavyopaswa mpaka pale kiasi fulani cha pesa kilipwe, alafu baadaye waweze kurudisha mfumo huo. Kwa hiyo hiyo tunaita ransomware attack. Kwa hiyo hizo zinakuwa possibilities mbili kwenye cyber attacks ambazo ndio most likely matukio mengi ya outage yanakuwa yamesababishwa either distributed denial of service attack ama ransomware attack. Kwa hiyo hizo ndio vitu ambavyo vinaweza vikasababisha computer outage ama mifumo kushindwa kufanya kazi yake kama inavyopaswa kufanya.
Mamlaka za Marekani zimesema halikuwa shambulio la kimtandao, yani cyber attack. Inawezekana ni shambulio lililoshindwa lakini lililenga mfumo.
Kinachoweza ama kinachowezekana kusemwa ni kwamba lazima uchunguzi wa kina ufanywe, kwa sababu unapoona mfano kama mgonjwa, unapomuona labda anahisi kutapika, Tumbo linafanya hivi na vile, wanaenda kuangalia ni mjamzito, si mjamzito, ama ni matatizo ya tumbo na kadhalika. Kuna vitu vingi ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kwa sasa ni vigumu kutoa majibu sahihi mpaka wale wachunguzi ambao ni FBI, ambao bahati nzuri Rais wa Marekani ameshatoa maelekezo madhubuti kwamba uchunguzi wa kina ufanyike na ripoti itolewe. Kwa hiyo ripoti ya mwisho itaeleza vizuri kwamba ni nini, lakini kikubwa hasa ni kwamba kinachojulikana ni palitokea hiyo itilafu, tunaita computer outage, ambapo imesababisha ndege kushindwa kuruka, zote zikapaswa ama zikalazimika kukaa chini na abiria wengi wakapata shida. Kwa hiyo imekuwa ni ya interest ya kila mwanausalama mtandao, na ndio maana kuna mijadala mingi inaendelea kwenye mazungumzo mengi ya ndani ambayo yanajadiliwa kwamba hili ni nini, na nimeona kuna demand ya kutaka ripoti hiyo iwasilishwe. Kwa hiyo tunasubiri wafanye kazi yao, ama panasubiriwa ifanyike kazi yao ya kuchunguza kwamba kilichotokea ni nini na ukubwa wake ni kiasi gani, na waeleze kwamba hasa wanahisi chanzo ni wapi ama ni nini, na majibu mengi ambayo anataja. Kuna zile WH 6 ambazo zinatajwa ni nani, who, why, when, how, etc etc. Yote hayo yanabidi wajibu kwenye ripoti, na mwisho wa siku hiyo sasa itatoa mwangaza mtu kuweza kusema akiwa na confidence kwamba kilichotokea hasa ni kitu gani na katika ukubwa kiasi gani.
Hii si mara ya kwanza miundombinu ya nchi kulengwa. Tulizungumza kuhusu mfumo wa usambazaji wa mafuta ulivyolengwa na kuathiri usafiri nchini Marekani. Hili linatueleza nini kuhusu hali ya hatari ya cyber attacks?
Actually, cyber attacks mara zote nimekuwa nikisema kwamba ina sifa kuu mbili ambazo ni hatarishi. Sifa ya kwanza ni hazina geographical border, kwamba huwezi kutegemea mhalifu atakuwa ni wa sehemu ama ni mhalifu ambao unaweza ukawa unamtegemea ama unamjua. Mhalifu anaweza akawa anafanya uhalifu wa kimtandao kutoka eneo lolote duniani. Kwa hiyo hii ndio hatari kubwa sana ya cyber attacks, kwamba hazina geographical borders, kwamba sio lazima mhalifu awe eneo la tukio au kutoka nchi husika ama kutoka ni, anaweza akawa kutoka sehemu yoyote na kwa sababu tofauti tofauti na akasababisha madhara. Lakini ya pili, ina madhara makubwa sana katika engo zote, kuanzia mambo ya kijamii, sijui kisiasa, kiuchumi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo cyber attacks ina impact kubwa sana kwenye maisha yetu ya sasa, ya ambapo tuna teknolojia imekuwa ni kitu kiwezeshi. Unaona sasa hivi mataifa mengi yana embrace technology ama yanakumbatia technology, yakieleza kwamba yanataka kila kitu chake kiwe digitized, mambo mengi yatumie mifumo. Lakini hatari ya cyber attacks ndio hiyo kwamba inaweza ikasababisha mambo mengi. Nafikiri Disemba kuelekea Januari hii tulioanza, tuliona mashambulizi mengi sana ya mitandao kwenye upande wa mahospitali. Mahospitali mengi sana alikumbwa na ransomware attack, akashindwa kufanya kazi nchi tofauti tofauti, na yamekuwa yakizungumzwa, lakini hayakupata sana kuelezewa kwenye vyombo vya Kiswahili vingi, lakini wazungu wenyewe wamekuwa wakijadili ama yakiandikwa sana kwamba hospitali nyingi zilishambuliwa kimtandao kupitia matukio ya ransomware attack, akashindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo hilo ni ile, kuna upande huo. Kuna wengine tumekuwa tukiona, nafikiri tutakumbuka kuna matukio kama yale ya WhatsApp na wenzake wa Meta waliposhindwa kutoa huduma kwa masaa takriban 7 na zaidi, na mengine mengi ambayo yanakuwa na impact kubwa sana kiuchumi, kijamii. Watu wanashindwa kuwasiliana, watu wanashindwa kununua vitu, watu wanashindwa kufanya vitu vingine kwa sababu teknolojia ndio tunayoitegemea kwa sasa kurahisisha maisha yetu. Lakini teknolojia hii, kitu ambacho kinaweza kuleta changamoto ndio hizo cyber attacks. Na zinapokumbana na cyber attacks, teknolojia ikikumbana na hizo cyber attacks, impact yake ni kubwa. Watu wanaweza kushindwa kufanya majukumu yao kama yanavyopaswa kufanywa, watu wanaweza kupoteza fedha, watu wanaweza kufanya hili na lile. Kwa hiyo mambo ni mengi ambayo yanaweza kusababishwa na hilo.
Kwa hiyo hii changamoto ya cyber attacks ni jambo ambalo kimsingi tunakubalika ama tumekubaliana kwamba ni jambo ambalo linatakiwa litiliwe msisitizo, hususan wakati huu ambapo mataifa mengi wameanza kukumbatia teknolojia kwa kiwango cha juu. Tumeona, nilikuwa nafuatilia siku mbili tatu zilizopita, nimeona kuna nchi fulani, naomba sitaje jina, si busara sana, wanasema kwamba wanataka kila kitu chao sasa hivi kiweke kidigitali. Kwa hiyo hilo linapotokea, maana yake wanasema kwamba of course ina advantage kwamba ita increase efficiency, watu watafanya kazi kwa urahisi, itaondoa ile tunaita urasimu, lakini vile vile utaweza kuziba mianya ya upotevu wa fedha. Lakini wakati huo huo panapotokea mashambulizi ya kimtandao, basi changamoto inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba swala la mashambulizi ya kimtandao na sisi tunavyowekeza kwenye mifumo hii kuweza kutumia kwa kasi, basi lazima ni kitu ambacho lazima tukiangazie na tuongeze nguvu. Nashukuru Tanzania kwa sasa kuna mikakati madhubuti ambayo inaweza ikawa na manufaa hapo mbeleni.
Mara kadhaa umesema kwamba hakuna mtu ama nchi iliyo salama linapokuja suala la mashambulizi mtandaoni. Tunaelekea wapi ama tujizatiti vipi ili kutokuwa na wahanga rahisi wa hili?
Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika. Lakini mimi huwa nasema makubwa ama ukubwa wa haya mambo napenda kusema mambo matatu lazima tuyazingatie. La kwanza, kwamba sasa hivi dunia ilipo, linapokuja swala la cyber attacks, ni swala ambalo tunaamini kwamba ni jambo la wakati, sio tena la unaweza ama huwezi kushambuliwa kimtandao, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa victim kwa namna moja, mhanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni swala ambalo kila taifa tunahamasisha kuwe na mambo makubwa matatu. La kwanza, kuwe na utayari wa kujua kwamba kuna hii changamoto, na vile vile kuwe kuna uthubutu wa kuanzia pahali kuanza kui-address. Unaposema kui-address ni kuiangazia ama kuitolea macho kwamba hili ni jambo lipo, ni kama vitu vingine vingi tuliona COVID sijui nini, yani ni janga kimsingi, ni moja kati ya majanga makubwa duniani. Kwa hiyo kuwe na mikakati ya kuanza kulishughulikia. Lakini la tatu, liwe na mipango endelevu. Maanake changamoto ambayo tumekuwa tukiona, kumekuwa na mambo ya zimamoto kwenye mataifa mengi hususan barani Afrika, kwamba panakuwa kuna kipindi kuna spike ya kuliangalia hili jambo kwa ukubwa wake kwa sababu fulani fulani, aidha shinikizo kutoka kwa mataifa yaliyoendelea ama matukio ambayo yamejiri yakasumbua mataifa yetu, matokeo yake sasa kunakuwa kuna ile amsha, lakini baada ya muda panasaulika. Kwa hiyo hili haya mambo matatu kwamba lazima kuwe kuna utayari na uthubutu wa kuanza kuliangazia hili swala, lakini liwe endelevu, kwamba watu wanapaswa kujua hili swala ni continuously, lazima tuwe tunalifanya, tunalichukulia umuhimu wake kwa kuendelea. Na hapa naomba nisisitize mambo makubwa yako mengi, lakini naomba nisisitize makubwa matatu ama manne au matano kadri ya muda utakavyoniruhusu. La kwanza, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunawaongezea watu wetu uwezo, kwamba watu wetu lazima wawe wanajua kwamba kuna hizi changamoto zitawakuta na wao wana jukumu la kujilinda. Kwa hiyo wajiandae kujilinda kuanzia ngazi ya mtu binafsi. Na hii ndio hiyo tunasema mambo ya awareness ambayo tunatakiwa watu wao wanatolewa. Tumeshazungumza sana kwamba hata kwenye mashule tunafundisha sasa hivi mashule mengi ya hasa shule, hata shule za serikali wameanza kufundisha masomo ya ICT. Pia tunashauri wa embed hizo hata ABC tu ndogo ndogo ya namna gani ya kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kimtandao katika ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu kama kila mtu ata play part yake ama atacheza na jukumu lake ama atachukua hatua katika ngazi ya mtu binafsi, basi tunaweza tukapana mataifa salama. Lakini swala la pili, lazima kuwa kuna Swala la kuongezea watu wetu uwezo kwa kiwango ambacho tunapaswa tuwaongezee, na iwe ni mikakati endelevu, watu wanaongezewa. Mfano sasa hivi jambo linaweza likaibuka A, kwa hiyo watu lazima wapewe ujuzi juu ya jambo hilo ili waweze kuwa na werevu na weledi wa kuhusiana na swala hilo na mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linabidi lizingatiwe. Lakini swala la kuboresha mifumo yetu, kuna vitu tunasema vinaitwa, mfano kuna vitu tunaitwa DLPs, Data Loss Prevention Tools, yani vitu ambavyo vinaweza kusaidia taarifa zako zinapotaka kuibiwa ama zinapotaka kuchezewa ama zinapotaka kupata hatari, uwe unapata alert ama unahabarishwa na hatua zinachukuliwa ili kuzuia hayo yasitokee. Kuna vitu kama IDS, Intrusion Detection Systems, kwamba pale mtu anapotaka kuingilia mifumo ama mfumo wako ama applications zako zinapotaka kuingiliwa, basi uweze kuwa na vitu tools ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kubaini na uweze kuchukua hatua haraka. Kwa hiyo vitu kama hivyo na vingine vingi mfano wa hivyo, ni vizuri mataifa, organizations na kadhalika vikaweza kuviweka kwenye organizations zao. Lakini swala lingine ni kwamba lazima tuwe tunapitia sheria zetu na kuchukulia hatua watu na kuharmonize ziwe zinaendana katika mataifa yote, kwa sababu isionekana kwamba taifa moja jambo fulani ni kosa, lakini unaporuka tu kwenda kwenye taifa lingine linakuwa si kosa. Na wakati hizi tumesema mwanzo ni kabisa nikwambia ni hazitambui hizo geographical borders, kwamba haina mipaka. Hii ni uhalifu ambao unaruka mipaka. Kwa hiyo kuharmonize sheria, kuhakikisha kwamba zinaendana na wengine ili tuweze kuendana, tuweze kushughulikia wale wahalifu across borders bila kuwa na wasiwasi. Lakini lingine ambalo nataka kusisitiza ni kwamba, na naomba liwe la mwisho, ni kwamba lazima mataifa mbalimbali yawe tunaita kuondoa urasimu, tunasema kuondoa hii bureaucracy ya kudili na changamoto hizi. Tumeona Marekani walipeana time frame kwamba ni muda fulani, na baada ya hapo lazima watu waeleweshwe kwamba wana resume ama inakuwa namna gani. Kwa hiyo lazima iwe kuondokana na hizo bureaucracy ama urasimu ambao unakuwa sio wa lazima. Na hili linaweza kufanikiwa pale watu ama organization na taasisi na kila kitu pamoja na serikali kwa ujumla wa nchi zetu za Afrika kuwa na watu sahihi kwenye maeneo sahihi ambao watakuwa wako willing kutatua changamoto hizi. Yaani wanapoliona jambo hilo wanalibeba kama la kwao na kuanza kulishughulikia haraka na kuhakikisha kwamba wanalitafutia utatuzi wa mara moja. Na vile vile hilo ni moja, lakini la pili, wanakuwa tayari kuna kitu tunaita disaster recovery systems ama disaster recovery capabilities ama wengine wanaita procedure ama plans ya kukabiliana na majanga kwa haraka ya masuala haya ya cyber attacks. Tunaita DRP, disaster recovery plans. Yani kuwa na mikakati ya kwamba jambo hili linapotokea basi tunapitia njia hii kuhakikisha kwamba tunalitatua. Kwa hiyo iwe imepangwa kabisa kama ilivyo kwa mataifa mengi yaliyoendelea, haya mambo yamewekwa hapo, ndio maana wanakuwa wanaweza kudeal na time frame, wanaweza kujua ni inakuwa tu ni bahati mbaya linapokuwa ni jambo labda limekuwa jipya sana, lakini linapokuwa ni swala ambalo linajulikana basi wana ama lipo kwenye zile listi ya matukio ya kihalifu mtandao, basi kunakuwa kuna zile plans ambazo tukipita hapa tutatatua hili. Kwa hiyo wanapeana time frame. Kwa hiyo kuliko jambo linatokea unaona siku mbili tatu maelezo hakuna, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachoambiwa, hakuna hivi, au labda hata haijulikani ni nini kilichotokea na vitu kama hivyo. Yote hiyo inakuwa ni kwamba hujajiandaa labda, na vile vile unakuta kuna watu ambao sio sahihi kwenye eneo hilo kudili na changamoto hii. Haya ndio mambo ambayo nataka kusisitiza sana kwamba taifa letu lazima yawe yanajiandaa kwenye hili, na kwa kufanya hivyo basi tunaweza tukawa tunaelekea pazuri, na naamini kwamba hili ndio jambo ambalo linaweza likatutoa hapa tulipo. Asante.
Naam, ni Yusuph Kileo, mtaalamu na mchunguzi wa makosa ya mitandaoni, akituelezea zaidi kuhusu hii hitilafu ya computer outage ambayo ilijitokeza katika mfumo wa kompyuta za mawasiliano unaoongozwa na mamlaka ya anga ya Marekani na kusababisha ndege zote kusitisha safari kwa zaidi ya saa 1.5. Kutoka Kwanza Production, mimi ni Zena Kasim.